Mheshimiwa Katibu Tawala pamoja na meza kuu yote na wananchi, ya kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru. Kushukuru uongozi wa mkoa kwa kutupokea au kunipokea asubuhi ya leo nilipokuwa nimeripoti baada ya kufika hapa mkoani. Lakini pia nishukuru kwa kuridhia ombi la kuweza kukutana na wananchi hawa pamoja na watumishi wengine wa serikali wakiwemo hawa makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama na kuweza kukutana katika kikao hiki. Nianze kwa kujitambulisha kama ambavyo watangulizi wamejitambulisha, lakini ni vizuri na mimi nijitambulishe. Kwa majina ni Kamishna wa Polisi Awadhi Juma Haji, ndiye Kamishna wa Polisi Zanzibar, ambaye nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 31 Januari mwaka huu 2022. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani na kuniamini kunipa nafasi hii, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwani yeye ndio muweza wa kila jambo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuridhia na kubali uteuzi huo na hatimaye kuweza kunipokea kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili la kulinda maisha ya watu na mali zao katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar kama Kamishna wa Polisi Zanzibar. Lakini pia niwashukuru viongozi mbalimbali wa serikali na wananchi kwa ujumla wa hapa Zanzibar. Kabla ya kuja Zanzibar nilikuwa ni kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, na kabla ya kwenda pale Kagera nilikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo nimehudumu pale kwa miaka miwili. Kwa hiyo nimetoka pale Mjini Magharibi nikawa nimeenda Kagera na baadaye ndio nikaja kuhudumu katika nafasi baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilikuja siku ya leo hapa Pemba Kaskazini kwa ajili ya kujitambulisha na kuomba ushirikiano wa askari wenzangu na wananchi kwa ujumla wa kisiwa hiki cha Pemba, lakini pia na kutoa maelekezo ya kazi kwa wenzangu ambao ni askari tunaotakiwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hili la kulinda maisha ya watu na mali yao, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar kwa ujumla wanakuwa wako salama. Kwa hiyo baada ya kufanya kikao nao na kupeana maelekezo mbalimbali, nikaona pia nije nikutane na wananchi na watumishi wengine ili nipate fursa ya kujitambulisha na kusikia kero kama ambavyo nimesikia, lakini na mimi pia kusema machache. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, cha kwanza baada ya utambulisho, niombe ushirikiano kutoka kwenu wananchi kwa ujumla, viongozi wa nafasi mbalimbali, ili mimi Kamishna wa Polisi Zanzibar pamoja na maafisa wenzangu, makamanda wa polisi mikoa, wilaya, vituo na askari wote wa jeshi la polisi tuweze kutekeleza jukumu letu ipasavyo la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Bila ushirikiano wa pande zote mbili, jeshi la polisi na wananchi, ni dhahiri kwamba hatuwezi kufanikisha ipasavyo kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwa hiyo lazima tupate mashirikiano ya pande zote mbili, jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwa wananchi, lakini pia na wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ili kuhakikisha kwamba ile dhima ya usalama unakuwepo ndani ya nchi yetu.
Kwa sababu wananchi wao wanaishi kule na jamii, na jamii hizo hizo baadhi yetu ndo wahalifu wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo naamini wananchi watakuwa wanawafahamu wahalifu, wezi, watumiaji wa dawa za kulevya, wabakaji na kadhalika. Kwa hiyo kutupa taarifa sisi kwetu itakuwa ni msingi mkubwa wa kuweza kufanikisha jukumu hili. Jeshi letu la polisi, jukumu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanakuwa salama kwa kusimamia sheria za nchi, kwamba kila mmoja anazifuata na yule anayekwenda kinyume lazima achukuliwe hatua za kisheria na vyombo husika vikiwemo jeshi la polisi. Sasa kwa hapa kwetu Zanzibar kwa ujumla kuna changamoto ya haya makosa ya udhalilishaji, makosa ya dawa za kulevya na makosa mengineyo. Lakini kero kubwa ni haya makosa ya udhalilishaji, dawa za kulevya, kama ambavyo waheshimiwa wakuu wa wilaya wamesemea, na makosa mengine haya ya wizi wa karafuu, wizi wa mifugo, wizi wa mazao na kadhalika. Lakini huu uhalifu unaendelea kushamiri siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali. Kija kwenye eneo la dawa za kulevya, udhalilishaji, kuna sababu ambazo pia zinachangia za haya makosa kuendelea siku hadi siku. Sababu hizo ni pamoja na kukosekana kwa uzalendo. Yaani uzalendo wa kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake wa kukomesha vitendo hivi unakuwa haupo. Lakini tatizo jingine ambalo ni kubwa zaidi ni suala la muhali. Muhali ndiyo chanzo kikubwa cha kuendelea kupelekea shida hii ya haya makosa kuendelea kuwepo siku hadi siku. Wadhalilishaji wanaofanya makosa hayo wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vituo vya polisi, wanafikishwa mahakamani. Mwisho wa siku kesi hizo zinaharibika, wadhalilishaji wanarudi mtaani, wanaendelea kubaka. Au wakati mwingine hata kesi hizo zinaishia huko mitaani kabla ya kufika mahakamani. Sasa wote kwa pamoja tukisema hatutaki udhalilishaji, hatutaki uhalifu wa dawa za kulevya, wizi wa karafuu na makosa mengine, ni jambo ambalo linawezekana. Lakini unakuja kukuta hili swala kama vile tuko sijui wapi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na viongozi wengine, mimi kama kamishna wa polisi Zanzibar ninahitaji ushirikiano mkubwa sana kwenu, na mimi pia nitatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi wote na watu mbalimbali. Na niseme katika mapambano dhidi ya uhalifu ambao ndio jukumu letu la msingi, hatutakuwa na huruma kwa mtu yeyote yule, awe ni askari polisi, awe ni mwananchi wa kawaida ambaye tutabaini ni sehemu ya kuendelea kukumbatia uhalifu huu, sita sita kushughulika naye na kumchukulia hatua kali za kisheria za kinidhamu. Muhali huu ndio unaotufanya mambo haya kila siku. Serikali inatoa maelekezo, inatoa mikakati mbalimbali, lakini tunarudi kule kule. Nimetoka kufanya kikao na wenzangu, tumeelekezana kwamba aliyeajiriwa kwa kufanya kazi ya polisi afanye kazi ya polisi ya kulinda raia na mali zao kwa kusimamia sheria na taratibu zote zilizopo. Mhalifu ashughulikiwe kwa uhalifu wake aliofanya na sheria ichukue mkondo wake. Lakini sisi jeshi la polisi tusije tukageuka kuwa ni sehemu ya kukumbatia wahalifu na kuendelea Vitendo visivyofaa huko mtaani. Kwa maana yake ni kwamba tuhakikishe wale wote ambao wanavunja sheria na taratibu lazima tuwashughulikie. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaeleza wazi kabisa, na nimetoa maelekezo kuanzia sasa, kesi zozote za makosa ya udhalilishaji, kesi zozote za dawa za kulevya zikifunguliwa kituoni, kesi hizo zishughulikiwe ipasavyo na zipelekwe mahakamani. Nimeelekeza mwananchi yeyote yule aliyekuja kuripoti kesi kituoni ya kosa za udhalilishaji na mtuhumiwa akakamatwa, ushahidi ukakusanywa, alafu kesho tena anarudi kinyume nyume kusema kwamba hili swala sijui tumeelewana, tumefanyaje, nimeelekeza akamatwe naye akae ndani. Anakuja kusema sijui imekwendaje imekwendaje, nimeelekeza akamatwe akae ndani, hakuna kutoka, aende naye apelekwe mahakamani kule. Ni sehemu ya kuendelea kuvuruga au kuchangia uhalifu kuendelea kuwepo hapo. Lakini pia pale atakapoonyesha mwananchi yoyote kushindwa kutoa ushirikiano kwa lengo la kuwezesha kukwamisha hiyo kesi isiendelee, nimeelekeza pia mwananchi huyo naye tumkamate na kumshughulikia ipasavyo, kwa sababu polisi hawaji kuwachukua hao huko nyumbani kwenu kwamba uje ufungue. Wewe umetoka nyumbani kwako umekwenda polisi na kuripoti mwanao au wewe umefanyiwa kitendo cha udhalilishaji, hatua zote zimefanyika, alafu baadaye tena unakuja kugeuka na kubadilika kwa sababu unazozijua wewe, aidha umepewa pesa au umeelewana kwa namna hiyo. Nimesema hiyo biashara haipo, na nimesema kwa sababu swala la muhali limeingia mpaka hata kwenye akili za baadhi ya watendaji wenye dhamana za kusimamia sheria hizo, kwamba askari nitakayekuta naye kesi hizo amezichezea chezea, ameingiza muhali kwenye hilo, ajue tena hiyo nafasi ya kuendelea kulitumikia jeshi la polisi hana. Afanye kazi huko za uganga wa kienyeji, za kupiga ramli, uvuvi na nyinginezo. Tunaelewana ndugu zangu? Manake tunataka kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kumekuwa na kesi watu wanakuja baadaye huko, yule mlalamikaji na baadhi ya watendaji ambao nao si waadilifu wanatengeneza vikao vya kujadili namna ya kuja kumaliza kesi za namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litalisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatuwezi kuendelea kuona makosa haya ya udhalilishaji yanaendelea kama vile serikali haipo, kama vile vyombo vya kusimamia sheria havipo. Lakini pia kwenye makosa hayo baadhi ya watu wamegeuza ndo mradi kusingiziana, kama alivyosema msemaji mmoja, mtu amegombana huko, wameshindwana kupeana hela za matumizi, anaenda kufungua kesi polisi, nimebakwa. Au alikuwa ni mapenzi huko, kuna mambo mengine yamekwenda ndivyo sivyo, wanakuja kugeuziana kesi. Nimetoa maelekezo, kesi hiyo ikibainika na kuthibitika kwamba huyo mtu taarifa zake ni za uongo, na yeye tutamshughulikia vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, lazima tushirikiane kwenye haya. Mwenyezi Mungu ameweka hizi mamlaka ili tuweze kusimamiana na kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama unakuwepo. Kwa hiyo mamlaka haya ambayo tuliopewa sote Lazima tuyasimamie na tuyatekeleze ipasavyo. Wewe Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa na wakuu wa wilaya, naombeni sana tushikamane kwenye hili, sababu hizi kesi zinaendelea kuendelea huko vituoni kwa sababu ya muhali. Kuna kesi unakuta mzazi mwanaye alibakwa mara ya kwanza, kababaisha babaisha akalipwa, tena kesi akaja kuripoti amegeuza mwanaye sasa ni kitega. Hatuwezi kuvumilia mambo ya hovyo ya namna hiyo hata kidogo. Hatuwezi kuvumilia mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tufike mahali tubadilike, tubadilike ili mwisho wa siku haya mambo yaishe. Na wakati mwingine pia hizi kesi za udhalilishaji zipo ni kwa sababu ya baadhi ya watoto wetu kukosa maadili. Unakuta binti miaka 15, 16 ndo hao unakuta kesi zimejazana huko vituoni, na wengi ni kwa kukosa aidha maadili mema huko nyumbani. Mtoto anaachwa anazurura tu ovyo ovyo, akitoka haeleweki amekwenda wapi. Mwisho wa siku anaenda kuingia kwenye vishawishi na hatimaye kuja kuletea watu usumbufu, kumbe ni yeye mwenyewe ameenda kutengeneza mazingira huko, na mwisho wa siku kesi hizi zinakuwepo na mambo kama haya yanaendelea. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya sheria tutatimiza wajibu wetu, lakini pia na wananchi tutimize wajibu wetu wa kuwasimamia, kuwalinda watoto wetu ili wasije wakaingia kwenye mitego hiyo ya makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo muhali ni mambo ambayo yanatusumbua sana sana. Kwa hiyo Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kaskazini Pemba, ninasema na narudia kusema mbele ya wananchi hapa kwamba kesi yoyote ikifunguliwa ya udhalilishaji ishughulikiwe ipasavyo, hatua kwa hatua, ili wale wadhalilishaji waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili. Kwa hiyo kwenye hayo mambo ya namna hiyo hatutakuwa na muhali sana. Wale wanaokuja kubambika watu kesi ili wajipatie vipato au kuzuliana, kupakaziana, na wao tutawashughulikia vizuri sana. Wanaokuja kufungua kesi baadaye wanageuza hizo kesi za kusuluhishana huko, hapana. Lakini pia kumekuwa na tabia, kesi imeshughulikiwa polisi vizuri, imeenda kwa waendesha mashtaka wa serikali wakaishughulikia vizuri, inakwenda mahakamani, mtu anakwenda kutoa ushahidi mahakamani, unafika mahakamani unageuka, unabadilika kwamba humtambui huyu na nini. Hiyo biashara hatutalea namna hiyo. Nimempa maagizo OCD na timu yake kwamba ukipewa taarifa unatakiwa kwenda mahakamani, umeletewa summons au wito wowote ule, ni wajibu wako kwenda kutoa ushahidi. RPC, shahidi yoyote wa kesi za udhalilishaji, dawa za kulevya, amepelekewa summons, amepewa wito, hataki, kamata, atokee mahabusu, aende kule hata kwa pingu akatoa ushahidi akiwa na pingu kule. Utalala mahabusu ya polisi, utatokea na pingu ukatoa ushahidi kule, kutoka hapo utaenda nyumbani kwako kule. Na kule mahakamani ukaenda ukababaisha babaisha, kupindisha pindisha maelezo kwa lengo la kumsaidia mshtakiwa, hapo hapo tunakuchukua ndani, tunakushtaki. Sheria zipo, tutazisimamia hivyo. Kwa hiyo manake tusipodhibitiana na hawa wananchi wetu kuambia hivi, ndugu zangu viongozi, masheha na watu wengine, tutaendelea kubaki kila siku udhalilishaji, udhalilishaji na mambo ya namna hiyo. Ninavyozungumza kule, kuna askari nimeweka wako mahabusu, Kuna mtu alikuja akafungua kesi akageuza ile kesi ni mradi kwenda kupatana kule na askari, nao wakaingia mkenge, nao wako kule ili wachague moja, wanataka upolisi ufanye au wanataka kitu gani? Manake tusipo banana hivi tutakuja tu kwamba watu sasa kesi hizi wana. Kwa hiyo nasema haya ili wajue kwamba sitakuwa na mzaha wala muhali katika eneo hili. Dawa za kulevya. Dawa za kulevya hizi nazo limekuwa ni janga kubwa. Vijana wetu, baadhi ya watu wameathirika na madawa ya kulevya kwa sababu ya muhali. Watu hawa wanaofanya biashara ya dawa za kulevya tunaendelea kuwakumbatia, wanaotumia hawa tunaendelea kuwakumbatia. Sasa tufike mahali hapana. Madawa haya yanaingizwa tu kutoka vichochoro vingi vya kutokana na uwepo wa bahari hizi. Sasa lazima hawa tu wavumbue, wakamatwe na hatua zichukuliwe. Lakini kumekuwa na shida baadhi ya watu kushirikiana na wahalifu hao wa dawa hizo za kulevya, na mwisho wa siku madawa haya yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na viongozi wote tuliopo hapa, tuhakikishe kwamba kila mmoja anahakikisha eneo lake, kama ni sheha, eneo lako lazima liwe salama. Wanaojihusisha na dawa za kulevya kwa kufanya hiyo biashara kwa kutumia, hatua stahiki zichukuliwe ili tukomeshe hivyo. Kumekuwa na tabia ya wahalifu hawa wanapokamatwa, hasa wa makosa haya ya ubakaji na makosa haya mengine, ametenda kosa huku, baada ya hapo anakimbilia si wapi, Unguja na maeneo mengine, alafu baadaye kesi inakufa kinyemela. Kwa hiyo RPC, mdhalilishaji yoyote atakayekamatwa, mbakaji yoyote atakayekamatwa, hakuna kutoka. Maana ndio hizo dhamana zinakuja kutoka hapa, watu wanababaisha babaisha, mwisho wa siku kule siku ile hayupo. Mtu atatokea mahabusu ya polisi kwenda wapi? Mahakamani. Ili hizi dhamana za hovyo hovyo zilikuwa zinatolewa, mtu anatoka kule inatengenezwa mwanya, mara amekimbilia Unguja, sio amekimbilia wapi? Hapana. Kwa hiyo masheha, mtu anapokuja shule naomba barua ya dhamana, si mtu ana kesi ya udhalilishaji, hiyo biashara haipo. Hiyo biashara acha akae kule mahabusu ya polisi ili ajifunze kwamba kubaka sio dili, kutumia dawa za kulevya wala sio dili. Wote kwa pamoja tukishirikiana hivi tutakomesha hii. Lazima tuhakikishe kwamba tunaisaidia serikali kutekeleza wajibu wetu. Make mtu ana dawa za kulevya amekutwa na bangi kule na nini, tufike mahali hapana, tuseme hapana kwa pamoja, haya mambo yaweze kuisha. Wizi wa karafuu. Wizi wa karafuu, wanaoiba watu hawatoki Kigoma, hawatoki sijui kule Mwera kuja kuiba. Wanaoiba ni hawa hawa. Kwa lazima tuwatambue na tuwaripoti. Unakuta mtu yupo kwenye store yake amejaza hizo kahawa. Sasa hana hata shamba, hana nini, kumbe ndo hizi za wizi zingine. Lazima tufike mahali tujue huyu hizi kahawa ananunua wapi, nini hizi karafuu Maana ndo hizi wanapelekewa za wizi karafuu hizi. Kwa hiyo mashehe bwana, nyinyi mko kule karibu sana na wananchi. Na hawa wezi wengine mpaka wanaenda kukata nadhani hayo majani, au sio bwana? Kwa kuwa wanapata ushawishi, kuna watu wanaonunua. Na nafikiri hizi mheshimiwa, karafuu huku zina utaratibu wake wa kununuliwa, si ndivyo? Maana hawa watu hawanunui kiholela holela tu. Wewe RPC lazima mfanye operation kali, nyumba kwa nyumba, ambaye kwamba atakutwa na karafuu na maelezo yake hayapo ya msingi, wakamatwe. Kuanzia hawa wezi, hawa ambao wanashiriki kwenye vitendo hivyo. Kinyume chake, ndugu Zangu, tutaendelea kusema tuwizi wa karafuu, magendo na nini na nini. Lazima tushirikiane. Wenzetu wa KMKM kule baharini nao wanafanya doria na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini tukilegea hivi, biashara hii ya wizi wa karafuu na uhalifu mwingine hautaisha. Kwa hiyo lazima tuwe committed kwenye haya. Lakini kuna hili swala la wizi wa mazao hivyo hivyo na kadhalika na kadhalika. Mimi kwa ujumla, kwa upande wangu wa jeshi la polisi, nimeshamwambia kamanda wa polisi wa mkoa na timu yake, lazima tufike mahali tujitafakari kuona eneo lako kumeshamiri wizi wa mazao, na we uko pale ni kamanda, we uko pale ni OCD, uko mkuu wa kituo, alafu wizi unaendelea kutokea. Kwa sababu lazima ujitafakari, nastahili kuendelea kuwa mkuu wa kituo kweli kwenye eneo hilo? Wewe ni sheha, unastahili kuendelea kuwa sheha kwenye eneo hilo? Kwa sababu lazima ufike mahali uweke mikakati. Watu wanaibiwa mifugo yao, ni nini kifanyike? Lazima mikakati ifanyike, doria ifanyike, misako ifanyike, wananchi wapewe elimu kama ambavyo tumeambiwa kuwe na mazizi salama. Maanake wewe una ng'ombe unamfunga kule porini, unamwacha, sasa unategemea nini? Si lazima ataibiwa. Kwa hiyo lazima wananchi wapewe elimu. Kwa hiyo sote tuna wajibu huo wa kutoa elimu kwa wananchi wetu ili pia wasitoe mianya kwa wahalifu. Lakini bado tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila mmoja anasimamia uwepo wa usalama wa kutosha kwenye maeneo yake. Na wenzangu hawa nimewaambia, hii biashara ya kusikia watu wanaibiwa karafuu zao huko kwenye mashamba sijui, lazima tufike mahali tuseme hapana. Na sasa hivi tumeshaweka askari mpaka huko kwenye shehia. Kuna hawa maaskari wenye vyeo vya inspectorate tumewapanga mpaka kwenye shehia. Kutokana na uchache wao, wewe unaweza kukuta kuna mwingine amepewa shehia mbili. Kwa hiyo masheha hao mtawatumia, na tumewaambia kwamba yeye akitoka nyumbani kwake ni kule kwenye shehia. Kwa hiyo uwajibikaji wake utakuwa ni kwa sheha kule, ili kuhakikisha kwamba mikakati yote ya ulinzi na usalama wanairatibu kule. Na tunapokuja mahali kumekithiri, na yeye ndio mwakilishi wetu pale, tufike mahali aje atueleze kwa nini usiwe na wewe ni sehemu ya kukuchukulia hatua. Kwa hiyo ambavyo kama waheshimiwa wakuu wa wilaya, eneo fulani wizi wa karafuu umekithiri, wizi wa mifugo, kwa nini sheha asio mtuhumiwa namba moja? Sheha awe ni mtuhumiwa namba moja, na sisi askari yule tuliomweka kule atakuwa ni mtuhumiwa, kwa sababu wako pale, ni wajibu wao kujua mikakati na kujua wezi pale. Vinginevyo utakuta nao wanachekacheka na wahalifu. Wewe kamanda wa polisi mkoa, kama nilivyoelekeza, kuanzia sasa mahali ambapo kumekithiri uhalifu, huyo mtu tuliompeleka kule atueleze, mkuu wa kituo kule atueleze, lakini pia na sheha tuje tumhoji, ili tufikie mahala tueleze mamlaka za uteuzi wa nafasi yake kwamba huyu hatusaidii pale, yupo. Umeelewana masheha? Sasa tukapambane tuhakikishe wizi wa karafuu basi, wizi wa mifugo basi, sijui dawa za kulevya basi. Tukitimiza wajibu huo, tutafika mahali sheria, sijui wilaya, mkoa, mpaka nchi itakuwa iko salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, kwa kweli mimi niko serious sana kwenye kushughulika na mambo ya uhalifu na mambo ya hovyo hovyo, kuhakikisha kwamba hatuyataki. Kwa hiyo eneo nitakalokuja kupata taarifa labda sheria fulani imekithiri, nikimwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tunamtaka huyo sheha pamoja na huyo inspector huko wabebwe waletwe kule waje atueleze kwamba bado wanastahili kutaka kuwa kwenye hizo nafasi, mtupe ridhaa hiyo.
Unaelewana ndugu zangu? Tukachape kazi, tuhakikishe kwamba wale mainspekta tuliowaleta kule wanatimiza wajibu wao. Maana wakati fulani tulipanga hawa askari wa vyeo vya kawaida kule, kwa hiyo kukawa mara wakati mwingine mtu anasingizia haji, si mara yuko wapi. Kwa hiyo wale wameletwa huko na wamesha ripoti huko, si ndivyo? Bado RPC, si uliniambia wamesha kwenda kule wote, mpaka kufikia kesho RPC wakurupusha waende kule. Sheria ambayo itakuwa haina mkaguzi. Kwa hiyo kwa sababu wako wachache, ofisa, hakikisha tutaendelea kutoa, kama mtu atapewa sheria mbili zote azihudumie. Na sheria ambayo itakuwa haina inspekta anayekuja huko pia tujulishane, nitawapeni na namba zangu. Na huyo ambaye hafiki kwenye hiyo sheria, leo hayupo, kesho hayupo, wapi hayupo, nijulisheni, akatafute kazi nyingine. Tumempa sheria kule, aende kule. Nayasema haya kwa sababu unajua baadhi yetu tumetauliwa na uvivu, utafikiri tumerogelezewa uvivu kwenye. Kwa hiyo lazima watu tuwajibike ipasavyo. Kwa hiyo mrejesho tunaupata kutoka kwenu kwamba bwana kamishna, mi kwangu kuna huyu inspekta wa sheria aliyopangwa lakini hatumuoni. Lazima awajibike. Anapokwenda likizo, lazima ile sheria ipewe mtu mwingine wa kukaimishwa. Maana sheria ukiondoka, si mtu anakaimu kwenye nafasi yako. Kwa hiyo vivyo vivyo. Nayasema hayo ndugu zangu kwa sababu nimefanya kazi Zanzibar, nafahamu baadhi ya utendaji wa watu ulivyo, sababu kuna baadhi tumetauliwa na uvivu na mwisho wa siku mambo yanakwenda kuivuvivu, alafu mambo yanaharibika. Kwa hiyo lazima tubanane, ile wanasema man to man, man to man. Kwenye mapambano dhidi ya uhalifu ni yetu sote, jeshi la polisi na vyombo vingine na wananchi. Na nimesema kwamba lazima tufike mahali tufichue wale wanaochangia kwa namna moja au nyingine kurudisha mapambano haya. Kwa sababu wakati mwingine niwaambie waheshimiwa, kesi unaweza ukakuta imepelelezwa vizuri, imekwenda mahakamani. Sasa inafika mahakamani, kwa wakati mwingine pia nao waliopo huko sio malaika, au sio mwana? Kwa unaweza kukuta mwingine na ile kesi anaichezea chezea, imeenda imeshuka ubabaishaji, watu wanakuja kurudi mtaani. Kwa hiyo lazima tufike, kila mtu atimize wajibu wake. Wale ambao wanafanya wahalifu wanapelekwa, anachezea chezea hiyo kesi, baadaye tena wahalifu wanarudi kuja kuiba karafuu, lazima tuwabainishe. Maana unakuta huyu ni mwizi wa karafuu, ameenda kule, badala ya kufungwa akakae kule magereza au analima kule, inakuwa tena haipo kivu. Kwa hiyo tushirikiane katika kuweka haya mambo yaende sawa. Kwa hiyo masheha na wananchi wengine kwa ujumla, nina imani tukishirikiana na sisi vyombo vya ulinzi na usalama, uhalifu utaisha. Wenzetu ambao wako baharini kupambana na uhalifu wa baharini kule, wa kupambana na magendo, nina imani kubwa nao wanafanya kazi nzuri. Wakiendelea kusimamia vizuri, uhalifu utakwisha. Kwa hiyo kikubwa ni mashirikiano. Tunao hao waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa kamati za usalama za wilaya zao, wanayo dhamana kubwa na wamekasimiwa madaraka na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuhakikisha kwamba wilaya zao zinakuwa salama na hali ya amani inatamalaki. Kwa hiyo mtakapoona kwamba wanawashughulikia nyinyi kwa kushindwa kutekeleza jukumu hilo la usalama, kwa hiyo wanatekeleza wajibu wa viapo walivyoapa, kwa sababu wao lazima wahakikishe kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyopo kwenye himaya zao vinatimiza wajibu wao.
Wewe waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwenye wilaya yako unapoona kuna mambo ya hovyo hovyo yanachangiwa na baadhi ya watendaji wa jeshi letu la polisi, wala msisite kutuarifu ili tuchukue hatua stahiki bila kumwonea mtu, bila kufanya.